Karibu tena mtazamaji wa Fella TV, ni wakati mwingine tena, lakini leo ni siku ya furaha sana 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 sana, na pia ni siku ya ajabu kwangu mimi ambaye nimekuwa nikizunguka hapa nchini Ujerumani, mji wa Cologne, katika kukuletea maudhui mbalimbali. Lakini leo nimekutana na huyu bwana hapa, amenishangaza sana. Ana bendera ya Tanzania, lakini yeye mwenyewe pia amevalia mavazi yenye rangi ya bendera ya Tanzania. Ngoja nimuulize na tujue ni kwa nini hasa yupo katika muonekano huu, kwa sababu ni kitu cha ajabu ambacho sijawahi kuona mtu mwingine akizunguka nchi hii na kama huyu bwana hivi. Habari bwana?
Safi kabisa.
Hongera sana kwanza na kuona umevalia mavazi ya rangi ya bendera ya Tanzania na ukiwa na bendera ya Tanzania na pia unazungumza Kiswahili kizuri.
Ndiyo, mimi ninaitwa Faisal Mwashangaba, natokezea Lebanon Brothers kule kwetu mji mkongwe Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Na niko hapa kuja kuwahamasisha Wajerumani juu ya kuja kutembea nchini kwetu, kuja kuona mazuri ya nchi yetu kama vile Ngorongoro, Mikumi, Serengeti na Zanzibar, na wataona matunda yetu yako vipi.
Ndio. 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 Na umekuwa kwa muda gani hasa ukifanya shughuli hii? Kwa sababu huku ni Ulaya, watu wamekuwa wakishangaa, wengine hata kuuliza hii ni nini, unatokea wapi, na umekuwa ukiwaambia unatokea Tanzania. Ni kwa muda gani hasa umekuwa ukifanya hii shughuli?
Tangu nimeingia nchi hii miaka 20 iliyopita.
Miaka 20 iliyopita.
Ndiyo.
Bwana, ni jambo la kujivunia sana. Tuna Mtanzania ambaye yeye ameishi huko kwa muda mrefu sana, lakini bado hajapoteza ule uzalendo wako. Unajisikiaje hasa kuzungumza lugha ya Kiswahili na kuwakusanya wazungu kwa pamoja, japokuwa hawaelewi lakini wanakusikiliza?
Najisikia fahari sana kwa sababu hiyo ndo lugha mama. Kule ndipo nilipozaliwa, lazima niringe na nilipozaliwa. Sasa hapa sio kwetu. Kweli nimeishi hapa muda mrefu kuliko nilivyoishi kwetu Tanzania, lakini bado Tanzania inabakia tu home sweet home.
Ndio. Sawa, nini hasa kimekupa msukumo wa kuzunguka na kuwaeleza watu kuhusiana na mazuri ya Tanzania pamoja na lugha ya Kiswahili?
Sisi ni wazuri kwanza, na lazima tuoneshe uzuri wetu kwa wapi.
Sawa sawa. Mimi kwa upande wangu kiukweli nimeshangazwa sana na huyu bwana, na amenishtukiza. Hata nilivyoona bendera ya Tanzania moyo ulinipasuka sana. Kumbe ni mzalendo, ameamua kufanya uzalendo huu. Mimi nafikiri hata mamlaka pia zikuangalie, kwa sababu unafanya kazi ambayo kiukweli ni kazi iliyotukuka sana, na wapo pale TTB wenyewe pia huwa wanakujaga kufanya maonesho katika masuala ya utalii, nafikiri unawafahamu.
Nawafahamu uzuri.
Safi kabisa. Sasa mimi na uhakika watakuona kupitia hapa Fella TV.
Nitafurahi sana na nitafurahi kwenda kuwaona na wao vile vile.
Sawa sawa. Na una mipango gani hasa katika kuendeleza kufanya hiki unachokifanya?
Kuendeleza ni kama kuchukua bendera kuipeleka Berlin kwa Bundeskanzler.
Kumueleza kwamba kuna habari inaitwa Kiswahili.
Ndiyo, Kiswahili, na tuna chakula chetu, tuna mavazi yetu vile vile.
Ndio. Ndio, sasa ni swala la kujivunia sana hilo. Mimi kiukweli kwa sababu tumekutana na nipo tayari kuunga mkono juhudi zako, nitaungana na wewe na tutaongozana pamoja ili Watanzania wajionee kinachoenda kutokea huko.
Hiyo nitafurahi sana na nitashukuru. Na hapo sasa hivi sasa ndio wacha movie iendelee, mpira umeanza sasa.
Kabisa. Na mimi pia nina uhakika kwamba mamlaka zitakuona na hata TTB pia nao watakuona hapa.
Hiyo umenifurahisha zaidi. Hapo umenifurahisha zaidi tu. Wewe fungua tu kola, nitalipa mimi.
Asante sana. Nashukuru sana na mtazamaji, endelea kuwa na wakati mwema, fuatilia kupitia hapa hapa Fella TV, nitakuletea matukio yote ambayo bwana huyu anayoyafanya. Kiukweli nimevutiwa sana. Nimevutiwa sana na mimi pia naunga mkono juhudi za huyu bwana katika kuitangaza Tanzania. Bana, asante sana.
Asante sana bwana.
Asante.